Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33. Yeah, njoo, njoo, njoo.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, swala la kocha wa klabu ya soka ya Simba Sven Vandenbroeck linaendelea kutengeneza headlines, na hii ni baada ya tetesi na uvumi kuweza kuanza kwenye mitaa ya Kariakoo pale Msimbazi kwamba huenda kocha huyo akawa anafungiwa virago baada ya kumalizika kwa msimu huu. Taarifa hizi zimeanza mara baada ya interview ambayo kocha huyo wa klabu ya soka ya Simba Sven Vandenbroeck aliweza kuifanya na mtangazaji wa Azam TV Ahmed Ali mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho kati ya Simba Sports Club dhidi ya Namungo FC na Simba kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Katika interview hiyo Sven Vandenbroeck aliweka wazi kwamba hana uhakika wa kuendelea kusalia katika kikosi cha Simba na akasema anaitakia Simba kila laheri kwenye michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja, kauli ambayo iliweza kuleta sintofahamu kwa baadhi ya mashabiki ambao walifuatilia interview yake hiyo. Lakini alipoulizwa ama alipotaka Ahmed Ali alipotaka Sven aiweze kudadavua kauli yake, alisema hawezi kudadavua zaidi ya hivyo alivyosema, lakini kikubwa alitaka timu iwe kitu kimoja, timu iweze kuungana na hapo ndipo itaweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo alivyotoa kauli hiyo ilionekana kabisa wazi wazi Sven Vandenbroeck hana nafasi ya kuendelea kusalia katika kikosi cha mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ni kutokana na picha na huzuni ambayo alikuwa nayo licha ya kuweza kufanikiwa kunyakua vikombe mbalimbali ambavyo Simba imeweza kunyakua chini ya uongozi wake katika benchi la ufundi. Kutizama kwenye baadhi ya picha ambazo zinaonekana jana mara baada ya kumalizika kwa fainali ile, alionekana kuwa kwenye sura ya kawaida na sio sura ile ya kushangilia na kufurahika kama jinsi ambavyo ilivyo kwa wachezaji walivyokuwa wanashangilia, ilivyokuwa kina Adel Zrane kocha wa viungo yule, ulimuona Selemani Matola akiwa kwenye furaha ya aina yake na watendaji wengine wote wa benchi la ufundi. Lakini kwa Sven kuonekana kuwa na furaha ambayo walikuwa nao wachezaji wengine pamoja na watu wa benchi la ufundi, kitu ambacho kimeleta alarm kwamba huenda hichi ambacho kinazungumzwa ni kweli kwamba Sven Vandenbroeck muda wake ndani ya kikosi cha Simba huenda ukawa unafikia ukomo na tunaweza kushuhudia akaweza kufungashiwa virago muda kuanzia hivi sasa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Sasa taarifa hizi ambazo zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii zikapelekea uongozi wa klabu ya soka ya Simba kuweza kutoa tamko kuhusiana na taarifa hizi ambazo zinachukua vichwa mbalimbali vya habari kwenye magazeti ya leo siku ya tarehe 3 mwezi August. Lakini pia ukitembea kwenye pages mbalimbali za mitandao ya kijamii reporters wengi wa michezo wamelizungumzia suala hili la Sven Vandenbroeck. Hivyo basi Simba wakaona walizungumzie angalau kwa uchache swala hili na kuweza kuweka msimamo wao kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Sasa uongozi wa Simba umesema kuwa hauna mpango wa kuachana na kocha mkuu Sven Vandenbroeck kama ambavyo imekuwa ikielezwa mara baada ya kumalizika fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Hivi karibuni taarifa zilieleza kuwa Sven ndani ya Simba alikuwa amepewa mechi tatu ambazo mbili zilikuwa za ligi na moja ya kombe la shirikisho. Za ligi ilikuwa ni mbele ya Coastal Union pamoja na Polisi Tanzania, huku ile ya shirikisho ilikuwa ni dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao ulimalizika siku ya jana Agosti 2 katika uwanja wa Nelson Mandela, na Simba Sports Club wakaweza kuibuka na ushindi huo wa mabao 2-1 na kutangazwa kuwa ni machampioni wa lile kombe la Azam Sports Federation Cup. Haji Manara, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, alieleza baada ya mchezo kumalizika kwa suala la kocha kuachwa ndani ya Simba halipo, kwa kuwa hakuna aliyesema jambo hilo la kuachana na kocha, na hizo ni taarifa na uvumi ambao unaendelea kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Hili jambo silitaki kabisa kulisikia kabisa, hakuna ambaye ametangaza kuhusiana na kocha kuweza kuachwa. Kocha gani ambaye anaweza kuachana na kikosi cha Simba? Hatutaki majungu majungu. Swala hili hakuna kiongozi aliyesema, alimaliza kauli hiyo Haji Sunday Manara wakati akieleza akitoa ufafanuzi wa mambo mbalimbali mara baada ya kumalizika kwa fainali hiyo ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo nimeweza kukusogezea, kauli thabiti kabisa ya Haji Sunday Manara akiwa na uhakika kwamba Sven Vandenbroeck ataendelea kusalia katika kikosi cha mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia tetesi hizi ambazo zinaendelea kwamba sio za ukweli na wanasimba watulie, waendelee kusherehekea ubingwa wa treble ile Community Shield, kombe la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
sambamba na kombe la Azam Sports Federation Cup, huku wakisubiria kuzipasua zile valvu za mioyo ya mashabiki wa timu fulani kunako dirisha la usajili ambalo limeshafunguliwa. Haji Manara kama alivyoahidi, mioyo ya timu fulani fulani vitapasuka usajili ukianza, Simba kunguruma katika wiki hii ambayo inaanza siku ya leo tarehe 3 mwezi Agosti mwaka 2020. Hayo yalikuwa ni maneno ya Manara na mimi nimemnukuu kama jinsi ambavyo aliweza kusema na jinsi gani ambavyo tutaendelea kuona mabadiliko ama kuendelea kuwa na consistency ndani ya Simba. Sisi yetu ni macho na tuendelee kusubiria kitu gani ambacho kitaweza kutokea. Hatma yote iko kwa bodi ya wakurugenzi chini ya mwekezaji na mwenyekiti wa bodi hiyo Mohamed Dewji. Aidha amtafute Florent Ibenge ambaye ametajwa sana ndani ya kikosi cha Simba kwamba huenda ndiye kocha ambaye ataweza kuifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kutokana na confidence lakini pia experience kubwa alionayo wakati anapoifundisha AS Vita ya pale nchini Kongo sambamba na timu ya taifa ya Kongo. Lakini pia ametajwa kuwa na mazungumzo pia na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo kuna uvutani wa Florent Ibenge ni wapi ambapo atatua hapa nchini Tanzania endapo moja kati ya vilabu hivi vitaweza kufikia mafanikio. Kwa hiyo tetesi ni nyingi sana kuhusiana na Florent Ibenge, na watu wengi wamekuwa na mawazo tofauti tofauti kuhusiana na swala la Sven Vandenbroeck, either abakishwe ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu Simba jinsi ambavyo inacheza hivi sasa inaonekana kuiva na combination inaonekana kufanya vizuri, hasa mara baada ya kupata suluhisho katika eneo la kati, eneo la kiungo la klabu ya soka ya Simba, kumpata Gerson Fraga Vieira kuwa kwenye fomu nzuri pamoja na Jonas Gerard Mkude ni kitu ambacho kimerudisha Simba na kimefanya ile sambusa kuweza kupigwa katika eneo la kati la klabu ya soka ya Simba, huku pale mbele pakiwa na moto unaowaka, John Raphael Bocco nahodha akiwa kwenye moto on fire balaa, sambamba na kina Clatous Chama, Luis Jose Miquissone, Francis Kashi Kahata. Simba inaonekana kuwa imekamilika, kitu ambacho mashabiki wengi hawataki aje kocha mwingine tena aanze kuitengeneza tena timu na kuanza kuvurugua mifumo ambayo tayari imeshaanza kukubali na kufanya Simba iwe inateleza na kupata matokeo mazuri kila ambapo inashuka kwenye michezo mbalimbali ya ligi kuu pamoja na kombe la FA. Kwa hiyo mashabiki wengi wamekuwa na hiyo wamenogewa sana na hii mbinu ambayo anaitumia Sven Vandenbroeck, wamenogewa sana na jinsi ambavyo Simba inacheza hivi sasa. Simba inapiga mpira mkubwa sana. Azam FC alipigiwa mpira, mashabiki wengi wakanyosha mikono juu kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini pia Yanga watani zao wa jadi nao walipigiwa mpira mkubwa kiasi cha kwamba mashabiki wakaridhika na hichi ambacho Sven Vandenbroeck ameweza kukionyesha. Kwa hiyo hawataki kuona kama kuna changamoto nyingine ambayo inaweza kutokea, kwa sababu akija kocha mwingine atakuja na falsafa zake nyingine, atakuja na mifumo yake mingine, na huenda wale wachezaji ambao wanapata nafasi sasa katika kikosi cha Simba basi wakapoteza nafasi, huku yeye akianza kujaribu kutengeneza combination. Hata Sven Vandenbroeck wakati anapata ajira katika kikosi cha Simba aliikuta Simba ikiwa tayari iko katikati ya msimu na akaanza kutengeneza combination yake, na matokeo alivuna matokeo mabaya kwenye baadhi ya mechi. Alitoka sare dhidi ya watani zao wa jadi, mchezo uliofuata alifungwa dhidi ya watani zao wa jadi, lakini pia alifungwa na JKT Tanzania. Alipoteza baadhi ya michezo kule kwenye fainali ya Kombe la Mapinduzi, alipoteza mchezo wa fainali dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo unaweza kuona Sven Vandenbroeck alipitia pia changamoto za kukitengeneza kikosi cha klabu ya soka ya Simba mpaka hivi sasa tunavyoona Simba inaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hofu ya mashabiki wengi ni kwamba akiletwa kocha mpya ndani ya Simba itabidi aanze tena kupitia machungu kama yale ambayo aliyapitia Sven Vandenbroeck wakati ambapo anaitengeneza kikosi, anatengeneza ile mifumo na falsafa zake ndani ya kikosi cha Simba, na wataanza kupokea matokeo ambayo sio mazuri, wakati muda wa kujipanga tena utakuwa ni muda mchache, kwa sababu michuano ya kimataifa itakuwa pengine tayari iko karibu kuweza kuanza, na kama timu haitakuwa na combination nzuri, basi huenda ikaishia kwenye hatua za mapema kama jinsi ambavyo ilikuwepo kwa msimu huu ambao unaweza kumalizika. Simba ilikuwa na kikosi cha nyota wengi wapya na combination chini ya aliyekuwa mwalimu kipindi kile Patrick Aussems ilikuwa bado haija click vizuri, na timu ikawa inacheza japo inacheza vizuri lakini haichezi vizuri sana na inashindwa kuweza kutafuta matokeo. Ndio maana Simba iliweza kutolewa kwenye hatua za mapema kabisa za michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hofu kubwa ni ya mashabiki, na kutembelea pia Kwenye page ya Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, mashabiki wengi wamekuwa wakidondosha comments zao pale wakimsii Mo aweze kuchukua maamuzi ya kumbakisha Sven Vandenbroeck ambaye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka huu, na huenda akaongezwa mkataba kama watafikia makubaliano na Simba, ama huenda akatupiwa virago kama jinsi ambavyo inaweza kutajwa. Nipe mawazo yako wewe, mawazo yako ni yepi kuhusiana na swala hili la Vandenbroeck? Unahisi abaki aendelee kuitengeneza combination nzuri ndani ya Simba, ama unahisi aletwe kocha mwingine wa kuipeleka Simba kimataifa zaidi?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.